Na hekima ufuate njia njema. Kwani maisha yetu ni milima na mabonde. Kweli tunao uchaguzi mgumu wa kuweka, lazima kufuata, kufahamu, kuchagua. Johnny, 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 kwenye njia njema, njia njema, Johnny, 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 kwenye njia, njia, njia njema. Watoto wote wa dunia, erevukeni, chagua njia njema.
Kufahamu. Kuchagua. Kufahamu, kuchagua.
Watoto wote mashujaa, inukeni, chagua njia njema.
Kufahamu. Kuchagua. Kufahamu, kuchagua.
Chagua njia, chagua njia, chagua njia njema. Chagua njia, chagua njia, chagua njia njema. Chagua njia, chagua njia, chagua njia njema. Chagua njia, chagua njia, chagua njia njema.
Oh, habari gani? Hamjambo. Mimi naitwa Jimmy. Na mimi ni rafiki ya Lucy na napenda sana nini kuona Lucy rafiki yangu. Hebu tumite Lucy. Lucy. Bado anapumzika ha?
Oh, Jimmy, umeniita ha?
Ndio Lucy, nimekuita. Nataka usalimie hawa watoto wote.
Oh, mbona wananiangalia? Nafikiri wanakushaa wewe kwa sababu kushangaa sana kwa sababu hawajawahi kuona ngamia huku ndani ya kanisa.
Oh, lakini mimi sio ngamia leo. Ha.
Wewe ni nani leo?
Mimi ni gari.
Gari? Kwa nini?
Kwa sababu nimelala ndani ya garage na nilikaa pembeni ya petroli. Halafu mimi nanuka kama gari na nafanya sauti kama gari. Hebu sikiliza.
N, N. Hapana, wewe sio gari kwa sababu unafanya sauti tu kama gari. Hapana, wewe ni ngamia tu.
Hapana Lucy, unajua mimi kweli nimejaribu sana, nimejitahidi kabisa.
Na halafu niulize, masikio yako je? Gari ina masikio?
Hapana, hii sio masikio, ni side mirror, ni zile vioo ambayo inakaa pembeni ya gari.
Hapana, halafu macho yako?
Sio macho yangu, ni taa ya gari.
Ha, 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 ha. Na halafu ile mdomo mkubwa ya ngamia?
Sio mdomo, hii ni bonnet. Unaweza kuangalia oil yangu hapa.
Brrr, unanuka wewe, hujapiga mswaki leo,
Kwa sababu magari hawapigi mswaki. Brum, brum,
Oh, usinisukume wewe. Lakini wewe sio gari, wewe ni ngamia tu. Mimi siamini basi.
Oh, mimi siongei tena na wewe.
Oh, Jimmy amekasirika naona. Hataki tena kuongea na mimi. Jimmy, unajua yeye kama ni mtoto kabisa.
Haleluya! Amen.
Oh, Jimmy, unasema nini?
Mimi ni Mkristo kwa sababu nimeenda kanisani Jumapili kuanzia saa 4 hadi saa 6.
Haha, unafikiri utakuwa Mkristo ukienda kanisani?
Ndio, halafu nitapiga kelele mara 50 kila siku. Haleluya! Na nitatoa sadaka kubwa. Haleluya!
Hapana Jimmy, hutakuwa Mkristo kwa matendo tu. Kuwa Mkristo ni kitu kingine, inaanza kwenye moyo.
Lakini unajua, nimetumbukiza mwili wangu kwenye maji ya kubatiza. Halafu nimekunywa kidogo. Mwili wangu yote ni ya utakatifu sasa, ndani na nje, na nimekunywa maji hivi hivi.
Oh Jimmy, hapana, huwezi kuwa Mkristo kwa sababu wewe unakaa kanisani.
Lakini nimefunga macho wakati ya kuomba, nimeimba wakati ya kwaya, halafu nimelala tu wakati ya mahubiri kwa sababu ilikuwa boring.
Oh, wewe Jimmy, hutakuwa gari na hutakuwa Mkristo, sio hivi hivi na kuambia. Ngoja tuulize Panya Biblia atufundishe.
Oh, hallelujah!
Panya Biblia, naomba utupe hadithi ili ngamia yangu Jimmy aelewe kuwa Mkristo ni nini. Sawa sawa, mimi napenda sana neno la Mungu, ni tamu, na nitawapa hadithi jinsi ya inasema kuzaliwa mara ya pili, kuwa Mkristo. Pipi pipi pipi. Ni huyu nyani ambao anaitwa Mjinga atawaonyesha hadithi. Pipi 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 pipi. Haya, sikilizeni na tazameni wote. Oh, mimi ni nyani naitwa Mjinga. Nina viroboto vingi sana. Nani anataka kupata viroboto kidogo? Ngoja. Pu, pu, pu. Niwape wote viroboto wangu. Safi sana. Mimi ni nyani, napenda kuruka, kupanda miti. Napenda mambo yote kama watoto. Sasa naenda kula maji hapa. Nataka maji kwenye ile ziwa ndogo. Wow. Oh, ni mamba. Oh, siwezi kukaribia, atanikamata, atanimaliza. Kama chakula kidogo. Oh, ngoja niende mbali. Oh, lakini ngoja niende sasa kusalimia wanyama wengine. Kuna ng'ombe ya Masai, ya Wamasai. Sobai,
Toka hapa, nataka kupita.
Oh, wewe amenionea. Oh.
No.
Amenionea kwa sababu mimi ni nyani. Oh, ni mbaya sana. Sipendi kabisa. Oh, kwa nini? Wana hawanipendi na mimi napenda kucheza nao. Nimechoka sana. Oh, lakini sasa sitaki tena kuwa nyani kwa sababu wananicheka, hamna mnyama ananiheshimu, wote wananidharau. Sijui ni mnyama gani anapewa heshima kubwa. Mimi najua ni simba. Ngoja. Nitakuwa simba sasa. Nitafanya tabia yote ya simba, halafu wataniheshima. Sitaruka tena, nitatembea kama simba. Halafu nafanya kelele kama simba.
Oh, habari gani nyani?
Mimi ni simba leo, sio nyani.
Wewe ni nyani tu.
Oh, ananicheka, ni mbaya sana, nitatoka sasa. Mjinga kabisa huyu, si bure anaitwa mjinga. Oh, sijui nifanye nini. Nataka sana sana kuwa simba. Ngoja nipate mawazo mengine. Oh, basi tu. Oh.
Nanusa nyama imeoza. Nanusa nyama imeoza. Safi. Oh, huyu simba amekufa. Nyama. Ngoja nianze na macho. Macho ni tamu kama ice cream. Na nitaingia tumboni kabisa. Oh, nitakula. Nitamaliza huyu simba. Oh, nitaingia tumboni kabisa. Huyu amekufa kweli. Oh, nitanenepa sawa sawa. Ngoja nimalize nyama kabla wenzangu hawajafika. Nishibe sawa sawa. Oh.
Ni nini? Oh, kuna maiti ya simba. Huyo amekufa. Ni nafasi yangu safi sana. Oh, kuna ndege. Oh, anakimbia, ananiogopa. Hawezi hata kuruka tena, ameshiba sana. Oh, ni maiti ya simba.
Safi sana. Ngoja. Nitatoa ngozi, nitakausha huku kwenye jua kali. Halafu nitavalisha kama koti, halafu nitakuwa simba kabisa. Wataniamini kwamba ni simba ya ukweli. Ngoja nikaushe kwenye jua kali. Unaonaje watoto? Mimi nafanana kama simba sasa. Ngoja niangalie kwenye ziwa. Kama kweli. Oh, huyu ni simba lakini ana mdomo nyekundu, lakini hamna shida. Kweli nafanana sana. Wow. Amekimbia huyu mamba, ananiogopa sasa. Afadhali hali imebadilika. Ngoja nifanye sasa tabia yote ya simba. Anatembea hivi. Vizuri sana. Oh, simba. Oh, ngoja nionje nipeleke wanyama. Ananiamini ni simba. Oh, inabidi nikimbie pamoja na kondoo zangu na niite mamurani wote watusaidie. Njoni kondoo, njoni, njoni, tuende haraka sana, tuende nyumbani. Haraka sana, haraka sana, tuende nyumbani. Kuna simba atatukamata, atatukamata. Tukimbie, tukimbie. Nimefaulu, safi sana. Na kule kuna kikundi cha pundamilia. Ngoja niwafukuze hawa tena. Ha? Ngoja nitaenda pole pole. Majani mazuri. Oh. Oh, kuna simba. Tukimbie, tukimbie, tukimbie. Kuna simba, kuna simba. Safi sana. Kila nyama ananiamini kwamba ni simba. Vizuri kweli. Nafurahi sana. Ngoja niangalie. Oh, kuna kifaru inakuja hapa. Oh, habari gani simba? Oh, mbona huogopi? Kwa sababu kifaru mzima hawezi kuogopa simba, kwa sababu sisi ni nzito, naweza kukusukuma. Bup. Oh, kumbe ndio, lakini natumaini kwamba utaniheshimu, au sio? Ndio, tutaheshimiana wewe na mimi, wote sisi ni hatari. Wewe ni hatari ya watu binadamu na mimi pia. Ngoja niende, nataka kupata maji. Lakini hebu nikuangalie vizuri. Ha? Mbona una mkia mbili? Kuna ile ya nyani na nyingine ya simba. M O M M M M.
Ngoja ngoja nikimbie kwanza. Ho, ho, ho.
Ho, simba ya ajabu sana huyu, sijawahi kuona.
Oh, afadhali nimekimbia kabla hajagundua siri yangu kwamba sio simba ya ukweli. Lakini unaona inafanya kazi sana. Nafanya tabia kama simba. Oh, kuna simba ya ukweli. Oh, ya, ya, ya. Oh, natetemeka. Na, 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 na. Oh, kopa. Oh, ngoja, nitajaribu kufanya tabia ya kama simba. Asiniangalie sana na asione kuna mkia mbili.
Huyu sio simba, huyu ni nyanya, ni chakula changu. Oh, amepanda mti, siwezi tena kumpata, yuko juu, lakini nitalala hapa mpaka anateremka chini. Ha, aliweza kudanganya wanyama wengine, lakini sio mimi. Oh, ngoja nilale, nisubiri ateremke.
Pip, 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 pip. Oh, watoto, umepata habari na umepata ujumbe? Kweli huyu simba sio simba kweli. Pip, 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 pip. Amejifanya tu na aliweza kudanganya wanyama wote, lakini huyu simba ya kweli hakuweza kumdanganya. Pip, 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 pip.
Na kama wewe Mkristo unaweza kudanganya wenzako kwa matendo mazuri, lakini mbele ya Mungu huwezi kumdanganya Mungu. Atajua kama wewe ni ukweli au uongo. Na sisi tukitaka kuwa Wakristo tutampokea Yesu moyoni, halafu matendo inafuata nyuma, pip, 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 pip. Kwa sababu tukimpokea Yesu, tukibatizwa, tunazaliwa mara ya pili. Hey, inatusaidia na hamna haja kujaribu tu kujifanya, kwa sababu tukimpokea Yesu sisi ni Wakristo ya ukweli. Pip, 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 pip. Haya, kwaherini, bye bye. Oh, habari gani? Hamjambo wote. Mimi ni Panya Biblia. Napenda sana neno la Mungu, na leo tunafundishwa kutoka Agano Jipya kuhusu Martha na Maria. Unakumbuka ile habari Yesu alikaribishwa kwao na amekaa kwao. Hebu tuangalie. Pip, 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 pip. Oh, habari gani? Na mimi naitwa Martha na nimetoka sokoni. Halafu kweli watu ni wengi wanamfuata huyo Yesu ambao ni rafiki yetu, ameshawahi kuja kwetu, sio mara moja tu, tena yuko hapa. Oh, shikamoo Yesu. Marahaba Martha, habari ya siku nyingi? Nzuri. Maria yuko wapi? Yuko nyumbani, na mimi napenda kukukaribisha. Karibu sana kwetu. Natengeneza chai, ukaa kidogo kupumzika, kwa sababu bila shaka umechoka. Watu ni wengi sana wanakufuata. Ndio, asante sana. Tuende basi nyumbani. Mimi naitwa Mchawi, nataka kuongea na Martha, ni muhimu sana. Oh Martha, hujambo? Oh, sijambo mchawi. Unasema nini wewe? Mimi nataka kukushauri kwamba uandae nyumba vizuri, ufagie kila kona, upige deki, utengeneze chai, hata utengeneze keki. Usitulie hata kidogo, sawa sawa, kwa sababu ni mgeni rasmi huyu. Ndio, unafahamu huyu ni mwana wa Mungu, ni nzuri sana kukaa naye, ni baraka kweli. Kwa hiyo lazima na nyumba ing'aa kabisa, sawa sawa. Ndio, sawa sawa mchawi. Haya, ngoja nianze kufanya kazi. Mimi ni mfalme wa uongo. Oh, ngoja nianze kufagia. Oh, kweli hii nyumba ni chafu, ni chafu sana. Tunataka kufagia kabisa. Oh, kila kona, halafu ipendeze kabisa. Na bado nimeshaweka sasa maji kwa ajili ya chai. Mambo ni mengi. Oh, safi sana. Oh, pip, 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 pip. Oh, nimefukuza hata panya. Oh, afadhali hii nyumba haijawahi kung'aa namna hii. Sijapata fanya tena kwa muda mrefu sana. Safi, atafurahi Yesu. Tumefukuza panya yote sasa. Hii nyumba itakuwa nzuri sana sana sana. Oh, Yesu yuko hapa, anakaa na sisi, ni nzuri sana. Haya, vizuri Maria, njoo ukaa hapa usikilize sasa stori zangu zote ambao mimi naendelea kukufundisha, kwa sababu wokovu ni muhimu kuliko mambo yoyote. Kweli naona umejifunza na umeelewa kabisa. Yesu, kwa nini unakubali Maria anakaa tu bure, anatulia? Ni mvivu kabisa, na mimi nafanya kazi yote hapa. Kwa sababu Maria ameelewa kila mambo yana muda wake, na mimi sipo hapa kila saa. Kwa hiyo sasa anashika nafasi vizuri kusikiliza maneno yangu, kwa sababu ni ya wokovu. Au sio Maria? Ndio bwana. Ndio. Sasa na wewe kaa tu, acha hii mambo ya nyumbani, ni siku nyingine unaweza kufanya wakati nimeshaondoka. Hapana, mimi nataka kuandalia nyumba vizuri kwa sababu wewe ni mgeni rasmi. Naona wewe unampendelea Maria, mimi nahangaika kweli tena sana hapa. Oh, jamani, huyu Maria mvivu kweli kweli kweli. Afadhali umeelewa vizuri Maria, kwamba sasa hivi nipo hapa hapa na ni muda wako kusikiliza na hata kunipokea vizuri, kwa sababu mimi napenda kuongoza maisha yako. Mambo ya kufagia ni siku nyingine.
Kila kitu kiwe chini ya mamlaka yangu, halafu utabarikiwa. Tuende sasa. Pip, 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 pip. Sijui kama umefahamu ujumbe wa hadithi hii ambao Yesu ilitokea kwake, ambao wakati alisalimia Martha na Maria. Yeye anapenda sisi tumfuate kwanza. Kila kitu kitafuata nyuma. Yesu ni ya kwanza, halafu tuchague ipi ni muhimu sasa hivi, kumfuata yeye au kumaliza shughuli yetu. Sasa hebu tuone, nifuate watu ya siku hizi, niangalie kama wapo tayari kumweka Yesu kwanza. Baraka, hujambo? Oh, shikamoo panya Biblia. Marahaba. Pip, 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 pip. Nafurahi kukuona, napenda kukukaribisha kumfuata Yesu. Najua, lakini sasa hivi sina nafasi. Nataka kupeleka gari langu huko kwenye service. Inataka sana kwa sababu imeshapata shida kweli. Haiwaki tena vizuri, hata tairi nataka kununua nyingine. Ndio ni sawa, lakini anza siku kwa Mungu, weka kwanza kwa Yesu halafu uende. Ah, wacha sasa kunipoteza muda na kunisemesha. Mimi sitaki kupoteza muda. Ngoja niende kwanza na gari. Mambo ya Yesu ni baadaye. Nikishamaliza gari tu. Oh, wacha Baraka, ukipata shida njiani je? Pipi pipi, utamkumbuka Yesu wakati unapata shida. Oh, ngoja niende sasa na gari langu. Ni gari nzuri na ikishatengenezwa naweza tena kufanya kazi ya mwinjilisti.
Run, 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 ti, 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 run, run.
Ngoja nifuate watu wengine niangalie wanasemaje. Pip, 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 pip. Oh, tena kuna huyu mfugaji. Ah, tutaongea naye. Naona ni nzuri na yeye aanze kwa maombi. Mungu abariki yote, hata wanyama wake. Habari yako mfugaji?
Salama, shikamoo bwana Biblia.
Marahaba. Pip, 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 pip. Napenda kukukaribisha kwa Yesu.
Nafahamu, lakini sasa hivi sina nafasi. Naona nilishe sasa bata zangu wanalia sana njaa. Halafu lazima nikamue ng'ombe. Naomba uniache hapa. Toka huku unazuia njia yangu.
Oh, wewe jamani. Pip, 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 pip. Hajaelewa.
Oh, huyu pana Biblia kila saa ananisumbua. Ngoja niende kwanza. Tena bata watu wanalala. Nione kama wameamka. Oh. Hapo wanalala. Chakula. Chakula. Afadhali wako wote wazima. Haya, sawa sawa. Kuleni chakula. Oh, halafu niende tena kwa ng'ombe. Lazima nikamue sasa. Haya. Tena amesubiri. Amekula majani vizuri. Mo, mo. Haya, njoo basi. Tuende huku kukamua halafu upate tena majani. Mo, njoo basi. Mo, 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 mo.
Pande Biblia anataka kukaribisha watu. Hajui nimeshaongea nao tena sana na nina ushauri vizuri sana. Hihi, atajaribu tu lakini atashindwa. Mimi nawaambia vizuri ushauri wangu. Ha, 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 ha. Oh. Huyu ni mchungaji. Ataenda kwenye usharika. Naona wana Bible study. Wanataka kusoma Biblia sasa. Shikamoo mchungaji.
Marahaba mchawi, naomba nipite.
Ndio, usubiri kidogo, nataka kukuambia kitu.
Ni nini unataka kuniambia?
Ngoja nikuambie bila watu kusikia. Wananisumbua tu. Ngoja.
Nifagie kanisa? Niandaa mambo yote kabla ya, lakini tumeshaandaa, tunataka sasa kusoma Biblia tu. Oh, kumbe ngoja nirudi kwanza. Haya, nitakwenda baadaye, nimalize kwanza shughuli nyingine yote, iwe tuwe tayari kwa mambo mengine. Haya, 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 haya.
Mimi najua kudanganya kweli. Sijui amemwambia nini huyu mchungaji. Hajaenda tena kwa kusoma Biblia. Akarudi nyumbani, akaangalia TV, Akaangalia ile saka, ile football. Ha, ni ajabu sana. Pip, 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 pip. Mbona mambo ya Yesu wanaweka nyuma tu? Oh, Naserian, Sobai. Ewa, shikamoo panya Biblia. Marahaba, unafanya nini? Oh, huyu kondoo wangu anauma, napeleka kwa veterinary, kwa ile daktari ya wanyama, atapata sindano. Oh, vizuri sana, lakini kabla hujaenda uombe kwanza, weka mbele ya Yesu mambo yote, halafu uendelee. Haya, sawa panya Biblia, hii mawazo mazuri sana. Nimejifunza hata kwa baba yangu, yeye ni mwinjilisti Masaini. Kila siku na kila mambo yote anaanza kuomba kwanza, kumpa Yesu. Haya, asante kwa ushauri vizuri. Oh, afadhali moja anaelewa. Pip, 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 pip. Oh, ngoja niombe kwanza, halafu tutaenda kwa kondoo wangu. Oh, unaamka tena. Mi, mi. He, naona umeshapona. Ngoja tuende kwanza nyumbani. Kama bado unauma kesho tutarudi. Asante sana Bwana Yesu. Mi, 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 mi. Pip, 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 pip. Sasa umepata ujumbe, he? Yesu awe kitu cha kwanza. Yesu awe number 1. Ukiweka 0 0 0 0 nyuma ya namba ya moja itakuwa namba kubwa, 10, 100, 1000, 10,000, 100,000, milioni. Lakini ukiweka kwanza mambo yako na Yesu nyuma, namba itabaki kuwa ndogo tu. Kwa hiyo lazima ujifunze. Usiwe kama Martha, wakati Yesu yuko unahangaika bure tu, mambo madogo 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 unaweza kufanya siku nyingine. Pip, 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 pip. Fanya kama Maria, tunza muda wako, weka yote chini ya Yesu akubariki. Haya, leo tumemaliza. Pip, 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 pip. Bye bye.
Njia njema. Johnny, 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 kwenye njia njema, njia njema, Johnny, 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 kwenye njia, njia, njia njema, watoto wote wa dunia, erevukeni, chagua njia njema.
Wapi kufahamu? Kufahamu kuchagua. Wapi kufahamu kuchagua njia njema.